Shikamoo shangazi.
Marahaba.
Shangazi, habari za utokako?
Salama tu, sijui na wewe. Vipi tangu juzi unaendeleaje?
Mimi niko salama shangazi. Mbona umeondoka shangazi na hata hujaniaga?
Usijali mwanangu. Mimi nilikuwa kwa rafiki yangu tu. Na sasa hii nimerudi. Kwani kulikuwa na tatizo lolote pengine?
Hakuna tatizo lolote. Lakini nilikuwa niko na swali shangazi, nilikuwa nataka nikuulize.
Swali tena mwanangu? Uliza tu, hakuna tatizo.
Hivi shangazi, ni kitu gani ambacho unanificha?
Unamaanisha nini ukisema hivi?
Hamna, nilikuwa naulizia tu. Na ni kitu gani ambacho unakifanya cha siri ambacho mimi nisijue shangazi?
Hakuna, hamna kitu chochote chenye ninakipanga ni cha siri. Isipokuwa kila jambo nitakalolipanga lazima ulifahamu.
Basi ni sawa. Na kama kuna kitu ambacho nakifanya mimi nitajua tu.
Mbona ameongea hivi kwa masemo? Anamaanisha nini huyu? Kama ameanza kugundua mipango yangu. Hapa nikilaza damu ataniharibia huyu.
Uchawi wa dunia, uchawi wa dunia. Uchawi wa dunia, uchawi.
Najua mimi kuna vitu vinanichanganya sana. Alafu si kwa mizimu nilienda tu vizuri na nikaomba nguvu, nikasema nguvu nimepatiwa. Lakini sasa mbona kila nikipambana na yule kijana anazidi kunipiga tu? Kwani hizi nguvu imeenda wapi labda? Kwa sababu hata mimi mwenyewe sielewi sasa. Alafu kile kitabu labda nikisahau wapi? Oh, nimekisahau kwa yule jamaa. Kwa hiyo ina maana kile kitabu ndo mambo yote. Lakini hapana, naona kama kina muhimu yoyote. Mimi niko vizuri tu. Hebu acha nifanye practice kwanza, nijue haya mambo ni ya ukweli ama no, danganyifu. Sasa mbona nimetoka na niko vizuri tu tena, kwani yule jamaa kuna nini? Oh, niende nikajigeuze paka nimkule? Hapana, anaweza kanifanya kitu kibaya, lakini ya nini muogope yule? Kama ni kuipiga na nipige paka hadi kufa, siwezi shindwa kwa sababu kuna pete yangu kule. Acha nifuate hicho kitabu changu, alafu mambo mengine nitakuja niyafanye.
Hivi huyu shangazi anaona kwamba hizi vitu vyake ambavyo anazifanya mimi sijui?
Hata kama kuna safari zake haniagi. Nafanya kumsikia na kupigia simu tanakwambia mwanangu, mimi nimetoka nimeenda safari. Kama anapenda nioe yule bibi yangu amfanye msukule. Oh, mimi naoa kabisa, maana hata umri wangu umefika kuoa. Lakini kusema kweli, hata nikaoa haiwezi akamfanya kitu chochote bibi yangu. Na nimegundua huyu shangazi kwanza sasa ni mchawi kabisa, ni mchawi. Hata ikamwambia ni mchawi hawezi akakataa, maana hizi vitu vyake ambavyo anazunguka sasa hii. Huyu shangazi sasa ni mchawi, lakini mimi niko naye hapa bamba tu bamba, hawezi akanifanya kitu chochote. Namsubiria hapa hapa. Mimi kama kuoa naoa, na sitamwambia mama wala sitamwambia nani. Naoa kuanzia sasa hii ndo naoa sasa. Mama mimi ni kidume, na hawezi akamfanya kitu chochote. Kwanza leo naenda kwa mpenzi wangu leo, lazima niende huko leo.
Uchawi wa dunia, uchawi wa dunia. Uchawi wa dunia, uchawi wa dunia.
Namba 101, namba 101. Ah, bwana we, mpaka sasa hivi bado walala au ulioa wewe? Ona kama amefunga huyo, alienda wapi kwani? Mbona huyu jamaa hata kunizunguka sasa, atakuwa alienda wapi? Hebu subiri niingie naangalia kitabu changu. Kama bwege hivi yani. Yaani kitabu changu hakuna, kwani kilienda wapi? Kitakuwa kimeondoka na nani? Anashuku namba 101 tayari ashaanza kunikula akili yangu polepole. Hebu acha niangalie pia kwenye ramani. Mbona hakuna chochote? Kwani mimi nikosea nini? Maana pitia wakati mgumu sasa. Hata hivyo siwezi kubali mtunda na upande mwenyewe alafu nishindwe kula matunda yake. Siwezi, ni lazima nitayavuna matunda yake.
Reachable. We have notified them that you tried to call. If you wish to leave a voice message, then please do so after the tone.
Tangu jana nampigia na hata hapatikani, hata sijui alikumbwa na nini. Nampigia simu na hata simpati.
Mbona kama hii siku ya leo naiona kama ni mateso kwangu. Ah, nimegundua kitu. Kuanzia leo sicheki na yoyote, na ulinda wangu moyo.
Sicheki na wowote, na ulinda wangu moyo, ni wengine viloboti hawawezi kunifolo, misiluki na wowote.
Nani wala tayari namba 101 ilikuwa nishamwamini kila kitu. Kwa yake anaanza kunisaliti alafu anaondoka. Kitabu changu tayari ashaenda nacho. Inakuwaje hii? Ah, mbona kama na yaani sielewi kiufupi. Bidi nifanye jambo, siwezi kubali.
Ibra, Ibra, Ibra ameenda na maji mtoni.
Ibra na nini? Ameenda na maji?
Eh, twende ukamwone.
Sasa tunakusalimia. Tunakusalimia mwenzako. Eliza, mbona nakusalimia na hutaki kunijibu? Kwani kuna nini?
Kakaangu, kakaangu,
Kakaako. Kakaako kwani ako na nini? Basi kuelewe.
Kakaangu aliniaga hapa anaenda kibaruani. Sasa cha kushangaza kakaangu hata harudi, na hata pamekuja kijana hapa akanambia kakaangu alisombwa na maji. Sasa hata nashangaa, si ni heri nikamuona tu mwenyewe kakaangu tu mara ya mwisho, manake hata sitamuona tena.
Kaka yako amesombwa na maji? Lakini pole, yote ni mpango ya Mungu tu. Usihuzunike sana. Mimi niko na wewe kwa bega, hata usikae na tatizo lolote. Ni sawa, umenisikia?
Ni sawa, nimekusikia, lakini kakaangu siko naye tena.
Nalijua hilo. Hata hivi lakini nilikuwa nimekuja hapa niongee na wewe tuende kwetu mazima. Sijui kama unasemaje.
Basi ni sawa kwenda, manake hapa hata niko peke yangu na kakaangu hayupo tena. Acha nijipange basi ili tuondoke.
Sawa basi, wewe nenda ukajipange, mimi nakusubiria hapa. Hivi ni kweli ameondoka na maji ama amechukuliwa na wachawi? Lakini hilo halinihusu. Acha nisubirie mke wangu ondoke naye. Oh, uko tayari? Ah, tuelekee basi.